Mnisaidie, kichwa kinauma
Ngoja kupeleka. Kwa hiyo amekupiga.
sana, miguu imevimba yote hii.
Unawajua walokuteka? Edgar nani?
Naitwa Edgar Edison Mwakabela.
Naam, mtazamaji wa Tupo Media, bila shaka tumai huu ni wakati mzuri wa kuweza kupeana zile habari ambazo zimekuwa ngumu sana kupatikana kwa upande wako. Nadhani video ambayo unaiona hapo mbele yako, nafikiri utakuwa unafahamu ni kitu gani ambacho naenda kukuletea wakati huu. Lakini for details inasema ni kwamba Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi SACP Kaster Ngonyani ameweza kutoa taarifa kuhusiana na tukio la kupatikana kwa Edgar Mwakabela mwenye umri wa miaka 27 almaarufu kama Sativa, ambaye alitoweka jijini Dar es Salaam Juni 23 mwaka 2024 na kupatikana usiku wa kuamkia leo Juni 27, 2024 katika hifadhi ya Katavi na huku akiwa na majeraha makubwa kabisa. Ambapo SACP Kaster Ngonyani, kamanda huyo, amesema wameanza uchunguzi na msako mkubwa na watahakikisha wote waliohusika na tukio hilo wanakamatwa. Sasa kamanda huyo SACP Kaster Ngonyani akiongea na Tupo Media leo Juni 27 mwaka 2024, RPC Ngonyani amesema hivi, msikilize hapa alichokisema kuhusiana na hilo tukio la Edgar Mwakabela, mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye aliweza kupotea kwa muda mrefu kabisa. Msikilize anachokisema kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kutokea.
Nimeipokea taarifa hiyo ya huyo mtu Edgar Edison Mwakalebela. Katamka mwenyewe kwa kinywa chake mwenyewe kwamba yeye ni mfanyabiashara, ni Mkristo mkazi wa Mbezi wa Msuguri,
Ndio.
Dar es Salaam. Yeye alisema kwamba sijui ikapigwa shingoni, lakini katika kumwangalia kwa maeneo ya shingoni hatujaona amejeruhiwa, nadhani juu kidogo ya sikio, nadhani kama kitu chenye ncha kali ndo amepigwa nacho, na sasa hivi tunasubiri taarifa kutoka kwa daktari. Daktari yeye ndiye atatuthibitishia kama ni kitu chenye ncha kali au kitu kingine chochote alichopigwa nacho, lakini taarifa hiyo ipo na huyu mtu tumemwona yupo hospitali, na eneo hilo ni hifadhi, ni hifadhi ya taifa kule wilaya ya Mlele, ila sasa hivi yupo hospitali ya Mpimbwe Kibaoni.
Labda kupatikana kwake amepatikana lini na wakati anapatikana alikuwa kwenye hali gani?
Amepatikana leo, amepatikana nadhani kwenye mitandao mmeona watu wametupia kwenye mitandao mingi, nadhani wewe umeona kwamba anaongea, anasema naombeni msaidie, mimi nimetoka Dar es Salaam nimepelekwa Arusha, lakini nimejikuta hapa.
Ndio.
Wamemuuliza, nimeona ile clip, wamemuuliza kwamba umeibiwa hela, umechukuliwa hela? Hapana, sijachukuliwa chochote, lakini nimekutwa hapa. Ile clip inajielezea vizuri na sisi tumemuona, ila sasa hivi baada ya kutibiwa hivyo ndo nadhani na zile dawa ndo sasa hivi aongei, anaongea kwa tabu kwa vile dawa, amepewa dawa na matibabu, lakini daktari anaendelea kuchunguza kitu gani ambacho kimempelekea. Je, hayo aliyosema yeye maelezo yake ni sahihi au anataka achunguze sasa kitu gani kilichopelekea kumpiga yeye hadi kufikia ile hali. Maana nguo zake hazijaruana damu, t-shirt lake na kaptula hazijaruana damu, damu ziko kichwani, lakini kwenye nguo zake hatujaona damu, ila kichwani kuna damu.
Ndio.
Polisi nimesema kwamba hivi tunaendelea kutafuta hao wote ambao waliomfanyia tukio hilo. Na kuhusu kitu cha ncha kali, kuhusu matibabu yake, daktari ndo atatupa taarifa hiyo kwamba ameumia sehemu gani na kitu gani kilichopelekea kumchoma kule maeneo nadhani yake. Maana shingoni hamna tukio lolote, hata nguo yake aliyovaa hatujaona damu nyingi, kuna damu tu kidogo kichwani. Kwa hiyo tunasubiri daktari atatujulisha kwamba kitu gani walichomfanyia, kama kitu chenye ncha kali au kitu chochote kile, tutapata taarifa kutoka kwa daktari. Ila sisi uchunguzi wetu unaendelea kuwatafuta watu waliofanya tukio hilo, tunaendelea.
Naam, nadhani utakuwa umesikia vizuri kile alichokisema kamanda huyo SACP Kaster Ngonyani, na amezungumza mengi sana katika sauti yake hiyo ambayo umeweza kuisikiliza wakati huu, na yote aliyozungumza ni kuhusiana na tukio hilo la kuweza kutekwa mwanaume huyo kwa kipindi kirefu mpaka sasa hivi, lakini amekuja kumaliza na kusema ya kwamba uchunguzi wa kuwatafuta waliofanya tukio hilo bado unaendelea. Ina maana ya kwamba bado wapo katika harakati za kuweza kuchunguza tukio hilo lilipoanzia mpaka mwisho wake na mpaka kupatikana kwa huyo jamaa. So wewe kama mfuatiliaji wa habari, endelea kufuatilia habari zetu za Tupo Media ambao tunakuletea kila siku hapa. Kwa majina wananiita Muma Story, ambao nimeweza kukupa update hiyo mwanzo mpaka mwisho. So tukutane wakati mwingine hapa hapa kwa kuweza kupeana habari zijazo.
Naomba mnisaidie, kichwa kinauma
Ngoja wakupeleke.
Lazima kiume.
Kwa hiyo amekupiga.
sana, miguu imevimba yote hii.
Unawajua walokuteka? Edgar nani?
Naitwa Edgar Edison Mwakabela. Twitter
Son Mwakabela. Una umri gani?
27.
Kabila gani?
Mnyakyusa.
Musa. Mkazi wa Dar. Sehemu gani?
Kwa Msuguri.
Kwa Msuguri.
Kwani mnisaidie, kichwa kinaniuma najisikia.
Subiri sasa, subiri.
Haya basi, ngoja wakupeleke. Wamekuwa na nani?
Utapelekwa je?
Ngoja wakupeleke sasa hivi, watakupeleka polisi, alafu watakupeleka hospitali. Mimi nikifika mjini nitawasiliana na hospitali, sawa? Alafu mengine.